Naitwa Andrew Mablanga, ni makamu mwenyekiti wa kanda Ipinda.
Yes.
Okay.
Tunaona bodaboda wako hapa, kitu gani kinaendelea?
Kinachoendelea mbele yako hapa mwandishi wa habari ni kwamba tupo kufanya ukarabati wa barabara kwa kutumia kama jinsi unavyoviona vifusi na kumwaga hivi vifusi hivi hapa kulingana na jinsi tunavyoteseka kwenye hospitali yetu hii ya Ipinda. Hapo unavyoona ni bonde kama unavyoliona, kwa wananchi walikuwa wamekosa kabisa jinsi ya uendeshaji kutoka mochwali kupeleka maiti kwenye mochwali. Kwa kutoka nako tulikuwa tunapita kwenye magenge ya kwenye barabara za watu. Kwa tumeamua kwamba saizi tujitolee sisi kama bodaboda waendesha vyombo vya moto kwamba hebu ngoja tusaidie wananchi kwa jinsi wanavyoteseka. Ndivyo hivyo unavyotuona hapa mwandishi wa habari. Hili ni kwamba baada ya kuona wananchi bado wanateseka kwa muda mwingi, na kama unavyojua kwamba serikali tumewahi kupiga kelele na hapa pia kuna viongozi tumepiga kelele kwa hii barabara, lakini hatukujua sababu gani ambao wameshindwa jinsi ya kuitengeneza hii barabara. Na mpaka sasa hivi tumeamua kwamba tuje hapa sio kwa mwaka mmoja, ni kwamba hii barabara imeanza miaka mingi sana kuteseka. Kwa hivyo waliweza tu kuweka mfereji tu hii hapa, lakini hapa wakati unaonekana kwamba kuna madimbwi kuja kuinua hakuweza. Kwa hiyo tukaona tu kwamba hebu ngoja sisi tusaidie kwa uwezo wetu mdogo ambao ndio tufikisha hapa, kwamba tumwage hivi vifusi vya nini vya mbosa waweze kupita watu, ili tusaidie kwa muda mfupi kama jinsi unavyoona. Hii barabara inatumika kwa ajili ya mochwari, na pia sio mochwari na kupita wananchi kama wanaenda kanisani. Kama unavyoona hii ni kanisa na hii hapa ni mochwari, ni hospitali ambayo inayoonekana kwamba mbele yenu hapa, lakini kikubwa zaidi kwamba hii barabara ni kwa ajili ya mochwari, watu wanapita hapa. Kwa hivyo tukaona kwamba lazima tufanyeje, tufanye hiyo shughuli kulingana na kwamba wanateseka sana kwa ajili ya ubebaji wa maiti kutoka mochwari.
Wewe umesema labda kwa serikali.
Mimi ningeliomba tu serikali isiweke siasa mbele sana kuliko kuwasaidia wananchi, kwamba wananchi wanahitaji msaada, sio kuhitaji siasa zaidi. Umeona? Kwa sababu nasema hivi kulingana na jinsi ilivyokuwa kwamba sio kwamba hawana uwezo wa kuifanyeje kuikarabati hii barabara. Wana uwezo mkubwa sana. Lakini ninachokiona ni siasa zaidi zimezidi kuliko maendeleo ya wananchi kuwasaidia.
Asante. Kwa maoni yako ni yapi?
Ni kuiambia tu serikali kwamba ipunguze siasa zaidi kuliko kufanya maendeleo.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Andrew Mwablanga, mkazi wa Ipinda, ni mwenyekiti wa kanda wa bodaboda na bado nipo hapa kama ni mwasisi wa hii Ipinda.
Kwa majina anaitwa Richard Manuel Mwakatebe, ni bodaboda Ipinda, lakini pia ni katibu wa bodaboda kanda ya Ipinda, nikiwa na jopo langu. Asante. Taasisi ya bodaboda ni taasisi kubwa sana, lakini pia taasisi ya bodaboda haichangamani na chama chochote kile, ila sisi kama ombi letu kwa viongozi wa serikali ambao wanaenda kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, tunawaomba wajaribu kuangalia miundombinu kama hizi barabara, kwa sababu changamoto sana inaonekana leo hii Ipinda ni kubwa, tunaenda kubeba maiti mochwali, tunabeba mabegani. Kwa hiyo tunawaomba viongozi ambao wanaenda kupata ridhaa ya kuiongoza hii nchi yetu ili waende kuangalia miundombinu yetu. Tuache siasa, tufanye kazi. Sisi kama bodaboda tupo nyuma yao na tutafanya kazi nao pamoja nao. Asante. Naitwa Richard Manuel Mwakatebe, katibu wa bodaboda kanda ya Ipinda, lakini pia ni mwendesha bodaboda Ipinda. Nashukuru.
Majina naitwa Furaha Tunduma Mwakabeba, mwenyekiti wa kanda ya Ipinda ambaye ni mwendesha bodaboda. Niko kituo cha stendi kuu Kyela Ipinda.
Leo tunawaona hapa, kuna nini kinachoendelea?
Nashukuru mwandishi wa habari. Leo unavyotuona tupo kwenye mazingira haya, tumewiwa kama bodaboda baada ya kuona ndugu zetu wapendwa zetu, Mwenyezi Mungu anayekuwa anawachukua sasa wanalazwa katika mochwali yetu ya Ipinda. Sasa tukaona siku zote tunavyokuja huku tunapata taharuki, tunashindwa kupita katika mazingira. Kama mwenyekiti wa kanda nikaamua vijana wangu ambaye wanapenda maendeleo, nikahamasisha tukapata 100 200 ili tupate vijana wetu wa Maguta Waweze kutusombea makokoto tuyamwa hatimaye ili tupite katika mazingira yaliyo na usalama. Ni sehemu muhimu sana kwa kila binadamu, na ndio maana unatuona hapa. Lazima waweke vipaumbele sehemu ambazo zinaonekana zinabeba vipaumbele zaidi, kwa sababu hapa kila mtu lazima afike mazingira kama kwa nina wale wanaenda kupea nafasi, na huu na tunajua ni mwaka wa uchaguzi, kwa lazima wawajali wananchi, lakini wajali taasisi ambazo zinabeba watu walio wengi kuliko maslahi yao binafsi.
Asante. Kwa majina naitwa Eric Protas Komba, lakini jina maarufu Tomato. La kwanza ni mshukuru Mungu kwa kutupa uzima hadi leo. Lakini kama ulivyosema, swala la bodaboda ni kweli, bodaboda wako pale wamejitolea kwa ajili ya kufukia pale.
Ndio.
Mimi kwanza ni washukuru na kuwapongeza sana kwa sababu wale wote ni wakazi wa Ipinda, lakini ile barabara kila mmoja anapita, na bahati nzuri au mbaya, kwa sababu tu kulikuwa na changamoto pale, kulikuwa na bomba la maji lilikuwa limepasuka, lakini pia kulikuwa na maji ya mvua yalikuwepo pale. Lakini baadaye sisi kama serikali tumechukua hatua kurekebisha lile bomba ili mkuu wa wilaya, kwa sababu naye alikuja pale baada ya kumwelekeza, akaja akaangalia, lakini pia wakaja wataalamu, maafisa ardhi na hawa TARURA wakawa wanaangalia mwelekeo wa maji kama wanatengeneza mfereji uelekee wapi. Lakini baada ya hapo wametupa taarifa kuwa muda wowote maji yakishakauka pale anakuja kurekebisha. Na mimi niwashukuru tu bodaboda kwa sababu bodaboda tunashirikiana nao vizuri pamoja na serikali. Kama kuna jambo, sisi tuna jambo tunawaelekeza, au na wao wana jambo wanakuja wanatuelekeza, tunasaidiana wote kwa pamoja kulitekeleza lile jambo. Sawa sawa na leo. Leo wameamua kufanya vile kwa sababu wamepata shida, wakati serikali inaendelea kuchukua hatua na wao wakasema ngoja kwanza tujaribu kufukia pale, kama kutakuwa na uwezo wa kupita watu kwa miguu, kuto kuzunguka, au gari litakuwa na uwezo wa kupita kulingana na kifusi kilichowekwa pale. Mimi niwashukuru sana, lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wa bodaboda kanda, lakini na katibu na viongozi wake wote kwa kujitolea kwenye jambo hili. Na ninaomba pia wajitolee hata sehemu zingine wanazoziona, sababu serikali haiwezi kufanya peke yake, lazima tushirikiane na wadau. Ina maana wadau ni wao na serikali ni sisi. Wote tunatakia tuijenge Tanzania yetu kwa pamoja. Asante.
Una neno gani? Sasa hivi ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Una neno gani baadaye? Naona tunamsubiria mbunge, tunamsubiria diwani na barabara ndo kama hivyo.
Mimi kwanza nikushukuru kwa swali lako zuri. Uchaguzi wa mwaka huu uko vizuri. Moja ni wapongeze wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha kumpitisha mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa urais mwaka 2025. Lakini pia niwapongeze kumpata mgombea mwenza ambaye ni Dr. Nchimbi, Balozi Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niwashukuru mkutano mkuu wa taifa kumchagua ndugu yetu Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kuwa naye ni mgombea pekee katika nchi ya Zanzibar. Lakini pia sawa, kuna uchaguzi, chama kinafanya mchakato, tutapata majibu kesho kama inavyosemekana, tutasikia nani watakuja, sababu chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu wake, na utaratibu wa mwaka huu mnachukua fomu, kisha chukua fomu yanakwenda majina, muwe 20, muwe 12, muwe 100, lakini watafanya mchakato kuanzia ulikochukulia fomu mpaka mkoa, taifa. Baada ya hapo kamati kuu itarudisha majina matatu. Sasa kati ya yale majina matatu, kati yao mmoja atapatikana kuwa mbunge. Sasa hilo mimi siwezi kusema chochote, sababu mambo yote yako wapi? Yako kamati kuu. Na kesho tutapata majibu, chama chetu kitasema, viongozi wetu watasema. Asante.
Asante, asante. Unaitwa nani?
Naitwa Eric Protas Komba, jina maarufu Tomato, mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda.
Asante.